Way of explaining this. Sakramenti ya kitubio inatuosha tupokee karamu ya Bwana. Uenda kwa kitubio na upokee. Sasa hiyo ndio tujinasue haraka haraka. That's the Orthodox teaching about the sacrament of reconciliation. Tunasema zote zinashikamana na zinaadhimishwa kupitia kwa nguvu ya sakramenti ya Ekarestia, na ndivyo it is always described as the source and the summit of Christian life. Eucharist is the source and the summit of Christian life. Ndiyo chanzo na kilele cha maisha ya Kikristo. Kwa hivyo tuweze kujongea na tuweze kupata hiyo hekima. Hekima amejenga nyumba yake, amechonga nguzo zake saba, amechinja nyama yake, amechanganya na divai yake. It's always an invitation. That's why when we say Eucharist is the source and the summit of Christian life, pia inatusaidia tuweze kuingia kwa lugha kidogo. Anatualika njoni, amejenga njoni. We said is an invitation. Tuingie kwa mambo ya maisha. Wakati ambapo unatembelea mtu, kuna mwenyeji na wewe unatembea ukiwa mgeni, si ndio? Na mgeni anakutunza na anakujalia mambo. Tuingie sasa kwa Kiingereza. Yule ambaye ni mwenyeji kwa Kiingereza tunamuita host, ambaye anaingia kama guest. How do we call those small bread? Eh? They are called host. Who is our host? Nani mwenyeji wa sherehe na karamu? Jesus Christ is our host. It's not an interplay of language, but we are always his guests because he is our host. He is always our host and we are guests. Ndivyo tumesema Eucharist is the source and summit of Christian life, kwa sababu Kristo ni mwenyeji wetu daima na sisi ni wageni wake, tunampokea na tulisha na anatembea nasi katika maisha yetu ya kila siku. Jambo la sita ambalo pia tunakumbushwa siku ya leo ni kwamba Ekarestia ni chemichemi ya uponyaji. Katika maisha yetu tunakwaruzwa na mambo mengi, is a source of our healing. Kila mmoja wetu, kama tungepata nafasi ya kila mmoja wetu afungue moyo wake, yale ambayo ameyapitia, anayapitia, ni mambo mengi sana. Tunajiona tu watu tumenyamaza tu, tumenyamaza kwa undani. Yale mambo ambayo yako ndani ya kila mmoja wetu ni mengi, mazuri, mabaya, mazito. We might be bleeding within, in quote, bleeding within. We are hurting. Kuna mambo mengi ambayo yametusumbua sana ndani mwetu. Tumekuja hapa kwa tiba, tumekuja hapa kwa yule ambaye anasema nitaponya majeraha yako, nitatembea nawe. Majeraha yako na vidonda vyako vya kimaisha si kitu mbele yangu, nitakuponya, nitatembea nawe na kuelewa, naelewa udhaifu wako. Waweza kuwa labda umelemewa na Labda huwezi kutembea vyema kwa sababu ya majeraha ya maisha uliyoyapokea na mengine yamesababishwa na ndugu na dada zako katika maisha. Ndivyo tunaambiwa ya kwamba tuweze kuonja uponyaji wa Bwana katika maisha yetu. Ndivyo wakati mmoja katika historia, though it's not so much common because there was some theological implication and challenges. There was a time when the Charismatic Renewal would call their mass healing mass. Healing mass, eh? Misa ya wanakarama inaandikwa healing mass. Every mass by nature is healing. Every mass by nature, ndivyo tunasema the theological implication. It's as if other masses are not healing by nature. No, every mass is healing by nature. Tunakuja kwa Yesu ambaye anaponya vidonda vyetu. Ndivyo tunaalikwa tuweze kuonja. Hisia ya pili, muone. Tunatembea ndivyo mamajusi wakati walikuja na wakati Yesu alipozaliwa na ile nyota ilionekana, maandiko yanasema hata yanasema ya kwamba waliotembea katika uvuli wa mauti wameona mwanga, waliotembea gizani wameona mwanga. Ekarestia inafungua maisha yetu tuweze kumuona Bwana, tuweze kumtambua na pia tuweze kutambua wenzetu. Na ndivyo tunasema, tazama, tazama, ni vyema na vizuri, twende
Ndugu kuishi pamoja kwa umoja.
jakwa, tazama.
Tazama, tazama, ni vyema na vizuri ndugu kuishi pamoja kwa umoja.
Tunaambiwa tutazame, ndivyo onjeni muone. Tumeshindwa kumuona Yesu katika maisha yetu, tumeshindwa kumtazama na kumtambua katika maisha ya ndugu zetu na dada zetu. Na ndivyo huwa mnaona wakati wa misa padri anavunja mara mbili ile hostia takatifu, the broken Christ to be shared, the body of Christ to be shared. Tuliyempokea tuweze kumpeleka mashinani, tuweze kumpeleka katika nyumba zetu, katika familia zetu, mahala ambapo tunafanya kazi. It is broken. Christ who is to be shared among the brethren, wale ambao wanaamini. Ndivyo tunaalikwa, onjeni muone. Tumeweza kumuona, tumeweza kumtambua, tumeweza kumwelewa katika maisha yetu ya kila siku. Kristo angali amefunikwa na pazia la udanganyifu, pazia la mambo mengi ambayo yanafanya tusiweze kumtambua katikati yetu. Tuondoe pazia. Nakumbuka wakati Kristo alikufa, pazia la hekalu lilipasuka mara mbili. Pazia lolote lililo katika macho yangu ya kiroho na katika maisha yangu ya kiroho liweze kupasuka, niweze kuliondoa, niweze kuona utukufu wa Mungu. Lile pazia lilikuwa limefunika the Holy of Holies in the setup of the Holy Temple. Wakati Kristo ameweza kufa na kutoa sadaka yake kamilifu na timilifu, wakati ambapo amesema maneno ya kati ya maneno saba akasema imetimia, na akasema mikononi mwako naiweka roho yangu. Pazia la hekalu ikaweza kupasuka, that we can be able to access the glory of God the Father. Tuweze onjeni muone jinsi Bwana alivyo